Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Martin Maranja Masese amenukuu kile ambacho amezungumza Tundu Antipas Lissu siku ya leo katika kesi yake inayomkabili ya uhaini. Nataka nisome kile ambacho ameandika Martin Maranja Masese kuhusu mashahidi wa siri ambao Tundu Antipas Lissu ameamua kuwaweka wazi au kuwaanika hadharani. Naanza kusoma hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese na nukuu: mahakamani pamechafuka sana leo. Tundu Antipas Lissu ameambiwa ataje mashahidi wake kama anao. Tundu Antipas Lissu amemtaja Samia Suluhu Hassan, Mpango na Majaliwa katika orodha ya mashahidi wake. Hakimu Franco Kiswaga akasema hao mashahidi ataomba akibali Mahakama Kuu waingie kwa kuwa hawawezi kuwaingiza katika komito au komito. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese. Kiufupi, Martin Maranja Masese amesema kwamba siku ya leo kulikuwa na vurumai kubwa pale mahakamani ambapo Tundu Antipas Lissu aliambiwa ataje mashahidi wake kama anao, akataja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini akataja makamu wa rais ambaye ni Mpango, akamtaja Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye ni Kassim Majaliwa kama ni mashahidi wake. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese. Wa kwanza hapa namuona anaitwa The Brand, anasema Lissu amesoma sheria za Tanzania na ama kesi kibao, so amekuwa kama programmer, anaweza tengeneza any program to work around the code. Lakini Osei anasema hakimu ameendesha kesi kwa siku 2 tu halafu kachoka, siku zote ni alikuwa anahairisha tu. Kiswaga ni hakimu wa mchongo aise. Lakini Profesa HR anasema hey, huyu ameuliza kidogo kwa Gloki hapa, anasema hey Gloki, taja mashahidi watatu kwenye kesi ya Lissu. Lakini South anasema Samia hamjui Lissu, hata Kikwete hakuwaambia vizuri Samia kwamba Lissu ni mtu wa aina gani. Sasa kinachofuata ni itabidi Samia, Mpango na Majaliwa waitwe mahakamani wakatolee maelezo kwamba Lissu sio mhaini bali ni kiongozi mwenzao. Lakini Dula X anasema hapo ndipo kichekesho kinapoanza. Tundu Antipas Lissu akiwataja viongozi wakuu kama mashahidi wake, ghafla inakuwa kesi ya kusaka vibali juu juu. Mahakama inageuka kama inawazimia au wenye system wasiguswe. Lakini King Kiduma anasema kuna watu hawana akili kabisa nchi hii. Hivi kwa mtu mwenye akili timamu anawezaje hata kuwaza tu kumshtaki Mheshimiwa Lissu? Madhara ya kuongozwa na machawa wa watu wasio na uwezo ndio haya sasa. Lakini Pasta Kong'oke anasema hakimu anachekesha sana na anatia aibu. Sasa tunakuwa na ushahidi kuwa hakimu hajaandika maelezo ya Lissu. Lakini Premium anasema what if hao mashahidi wakikataa kutoa ushirikiano, what next? Lakini Athman Chaza anasema huyu Lissu ametukana kidogo. Lakini Think Wise anasema Tundu Antipas Lissu ashikilie hapo hapo mpaka waseme walichokosea categorization ya kesi. Lakini Imelda anasema yani anaogopa hata kuandika alichosema mshtakiwa, ila Lissu ni moto, anawanyosha hata kama wanamtesa. Lakini Mabrok anasema hakimu atakuwa anajilaumu kupewa kesi ya huyu jamaa, maana sio kwa kuwarudisha shule huku. Lakini JR Masawe anasema hahaha, Umetukatili isiwepo live. Sagodi deal nao live live tu, tunaomba utusikilize. Lakini Almasi anasema mashahidi wa Lissu ni majitu mwitu, kazi kwetu hakimu. Next hakimu anaomba kujitoa kwenye hii kesi. Lakini Boni anasema huyu jamaa. Elias anasema Tundu Antipas Lissu anatoka shule kubwa sana, sheria ni vile tu tuna watu wajinga sana wanaopewa mamlaka kusimamia haki. Lakini Jacob Masenge anasema hapa Mungu anaonyesha ukuu wake na bado haki lazima ipatikane tena kwa wakati. Mungu anaishi milele tu, waache hawa wanaowajibika ukuu wa Mungu wataukumbuka mchana kweupe. Lakini Mansa Moses anasema Lissu a genius sana, yani wakabidhiwe Lissu alitaje kuwafanyia uhaini. Lakini na Named GG anasema hii Tundu Antipas Lissu alisoma chuo gani? Lakini Sportage anasema wenye akili hawana mali, wasio na akili ndio wenye mali. #NoReformNoElection. Lakini Imolato anasema hakuna aliye juu ya sheria na wao ndo wanatukumbusha kila wakati, mahakama iwataje watoe huo ushahidi, wakigoma washughulikiwe kisheria. Lakini Lenda Denyo anasema mahakama ipo mahakama leo. Lakini Official Guns anasema kumekucha mpaka waweke mpira kati, #FreeLissu. Lakini Agenda 47 anasema Tundu Antipas Lissu kaamsha popo sio mchezo. Lakini Chris anasema huyu wangemwacha tu atawaaibisha tu. Lakini Agoi anasema Tundu Antipas Lissu anacheza uwanja umeinama tayari. Lakini Salome Mjema anasema watatema ndoano mwaka huu. Kungwi ataenda kufundwa. Lakini Edward anasema hapo sijaelewa vizuri aise, wakiwa mashahidi wake maana yake nini? Lakini Masai Boy anasema Lissu hajawahi kushindwa, ni moto wa petroli. Lakini Shaka anasema nilikuwa ndani nimejikuta nimetoka nje kwenda kucheka ndugu zangu na wazazi wangu. Lakini Sa Chandafa anasema Lissu ni hazina ya taifa. Lakini Santana anasema hakimu akachimba. Lakini Maniu anasema kesi ishakuwa ngumu. Lakini Joseph Wangu anasema why mashahidi wa Lissu watajwe hadharani ila wakwao wawe pocket dirt. Lakini Pilet anasema wanajua kabisa hawana kosa, waje watetee sasa. Lakini Great Think anasema huyu ndiye Magufuli ajaye. Edwin B anasema long life Tundu Antipas Lissu. Great Seal anasema da, nimecheka sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la Martin Maranja Masese. Jina langu ndio KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tuone wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.